Mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi uliofanyika tarehe 18 na 19 uliitwa mkutano maalum kwa sababu ulikuwa una ajenda maalum. Moja ilikuwa ni kumchagua makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, na ajenda nyingine mbili ambazo hazikuhusiana hata kidogo na swala la kumteua mgombea urais. Kwa hiyo hata leo wakiamua kuziweka hadharani zile ajenda, ajenda ya kumteua mgombea urais haikuwa sehemu ya mkutano ule. Hilo kila mtu analifahamu vizuri. Limekuja kupachikwa dakika za mwisho. Sasa ndio tunajiuliza, hiyo haraka na hiyo ghafla ya namna hiyo kulikoni? Shida ilikuwa nini? Hilo la kwanza. Lakini la pili, hata katika prosesi hiyo wakavunja katiba. Hawakuzingatia matakwa ya kikatiba ya kumchagua mgombea nafasi ya urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Hawakufuata. Walichokifuata wao ni baada ya mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuomba ushauri wa wazee, ndipo rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete akajitokeza pale na wote waliona kwenye vyombo vya habari, akatoa ushauri wake kwamba hili jambo mkitaka mnaweza kulimaliza sasa hivi. Pale aliwapotosha wale wanachama wa CCM, ni kinyume na katiba. Angalia katiba ya CCM kifungu cha 102, angalia kifungu cha 104, vinazungumza nini kuhusu utaratibu wa kupitisha majina ya watu wanaowania nafasi ya kugombea urais. Hatuwezi kupinda hilo. Kwa hiyo shida ilianzia hapo. Sasa mimi nilipoliona nikasema no, there's something wrong here. Lazima niseme kwamba jamani, huu mchakato urudiwe upya, tufate katiba. Lakini watu wakalikunja kunja, hata kwenye vyombo vya habari unaona limekunjwa kunjwa, natangazwa kama mtu aliyempinga Samia kugombea. Ni mimi ndio nimempinga kuteuliwa kwake. No, mimi nimepinga mchakato uliotumika kumteua Samia Suluhu Hassan.
Ukisema unapinga kulingana na mchakato uliotumika kwa kumpitisha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini katiba ya chama inasema vipi? Maana kuna sheria na maadili ya chama kwamba makubaliano ambayo yatakuwa yamefikiwa, mtu ambaye atakiuka makubaliano hayo basi atakuwa amefanya kosa na pengine anaweza akafukuzwa. Pengine wewe umeangukia kwenye mtego huo
No, sijaangukia mtego wote kwa sababu sijafanya kosa lolote. Na haya matangazo yalikuja baadaye kwamba nimefukuzwa chama, mimi kwangu naweza kusema ni kama porojo tu. Porojo zimefanywa. Kwa nini naita porojo? Mpaka hapa leo sijawahi kuambiwa na CCM kwamba tumekufukuza chama. Sijawahi kuambiwa hicho kitu kabisa kabisa.
zaidi ya kwenye mtandao.
Yeah, sijawahi. Na najiuliza shida yao ni kwa nini wasiniambie basi? Kama kweli wamekuwa serious wamenifukuza chama, waniambie. Lakini mimi najua ni mwanachama halali wa Chama cha Mapinduzi na sijafukuzwa na mtu yoyote. Kwani wanachama wa CCM wanafukuzwa kwenye mitandao na kwenye media? No. Tuna utaratibu mzuri sana wa kumuondoa mwanachama kwenye Chama cha Mapinduzi. Upo utaratibu wa kikatiba kabisa. Upo pale. Hiki walichofanya, wamevunja tena katiba.